Kaunti ya Migori waliogoma siku 3 zilizopita wamesitisha hatua yao kwa siku 15 wakisubiri kutekelezwa kwa makubaliano kati ya muungano huo na serikali ya kaunti ya Migori. Katika taarifa ya pamoja kutoka kwa maafisa wa muungano wa uongozi wa serikali ya kaunti wakiongozwa na katibu wa kaunti Oscar Olima, katibu wa muungano wa kitaifa wa maafisa wa kliniki tawi la Migori Maureen Maramba alisema kuwa serikali ya kaunti ya Migori imekubali kushughulikia matatizo yao, hivyo basi kusitishwa kwa mgomo huo kwa siku 15. Maramba alisisitiza kuwa wahudumu wa afya watarejea mgomo wao iwapo serikali ya kaunti itashindwa kutekeleza hatua zilizokubaliwa. Masuala ambayo serikali ya kaunti ya Migori inatarajiwa kushughulikia wahudumu wa afya wanaporejea katika majukumu yao ni pamoja na kuwapandisha vyeo wafanyikazi, utoaji wa bima ya kina ya matibabu na kuajiri wafanyikazi wa ziada.
Now we are suspending the strike for the next 15 days. If there will be a picky ponky game, we'll again be back. But we pray that we don't reach there.
We request our members to come back for duty, to discharge their duties diligently as they always do, immediately, but not later than 24 hours, so that we can have services running.
It's our hope that we keep on delivering health services to our community so that we achieve our sector objective. Human resource is one of the pillars that we ride on for us to achieve in all other six pillars that we have in Public Health Department or as a Minister of Health.
I want to assure the leadership that all that we have discussed have the goodwill of His Excellency the Governor, Dr. Ochilo Ayacko, who supports the good welfare of the staff working in the health department and the entire Migori County. And I want also to reaffirm that whatever we have agreed upon will be fulfilled within the given timelines.
It is our people who have been suffering, because if you happen to see in the hospital here, the number is very minimal because of the strike. But today I'm very happy, and I urge you all that when we leave here, let's tell our members to come to the hospital, to the facility, to get treatment.
Mamlaka huru ya usimamizi wa utendakazi wa polisi ya IPOA imesikitishwa